وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحديث الثاني عشر. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. Baada ya utangulizi huo mfupi, tukiwa tunaendelea na kitabu hiki Al-Arba'un An-Nawawiyya, leo ni hadithi ya 12 kwenye kitabu kama tulivyoisoma, tupate tafsiri yake kwa mukhtasar. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah ambaye ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu, radhi za Allah zimfikie. Qal, amesema Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu ma la yaanihi, ni pamoja na kuyaacha yale yasiyomuhusu. Hadithi ni nzuri, hadithun hasanun rawahu at-Tirmidhi, ameipokea al-Imam at-Tirmidhi wa ghayruhu, na wengine katika wapokezi wa hadithi, hakadha, kama ilivyo. Hii ndiyo hadithi ya majlis ya leo. Alhadithu qalilu almabani lakinahu kathiru almaani. Hadithi hii kama tunavyoona matamshi yake ni machache, lakini imebeba maana kubwa, mpaka wamesema baadhi ya ahlul ilmi, hadithi hii imebeba robo ya Uislamu au nusu ya Uislamu, au wengine wanasema hadithi hii imebeba Uislamu wote. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Wanasema ahlul ilmi wakitueleza nafasi ya hadithi hii, wa hadha alhadithu aslun adhimun min usuli aladab, na hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi inayotufunza adabu. Na ameeleza mwanachuoni Abu Amr ibn Salah kutoka kwa Abu Muhammad ibn Abi Zaid, ambaye alikuwa ni msomi mkubwa katika madhehebu ya Imamu Malik katika zama zake. Anasema huyu Abu Muhammad ibn Zaid au ibn Abi Zaid rahimahullahu ta'ala, jima'u adabi alkhairi wa azimmatuhu tatafarra'u min arba'ati ahadith. Jima'u adabi alkhairi wa azimmatuhu, mkusanyiko wa mambo ya adabu katika khairi upo katika hadithi nne. Hadithi ya kwanza ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, itakuja. Na hadithi nyingine akataja min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, wa huwa hadithu hadha almajlis. Na hadithi ya tatu ni katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, la taghdab, nayo itakuja. Na hadithi ya nne, almu'minu yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Anasema Abu Muhammad ibn Abi Zaid, hadhihi alahadith alarba'a, hizi hadithi nne zimekusanya misingi ya adabu. Katika hizo nne ni hadithi ambayo leo ndiyo tunayo, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, katika Uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yale ambayo hayamuhusu. Mpokeaji wa hadithi ni Abu Huraira, waqad sabaqa al-kalamu anhu wa sabaqat tarjamatuhu. Abu Huraira tulishawahi kumzungumzia radiyallahu ta'ala anhu. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ni vigumu kuigawa hadithi hii katika faqarat, katika paragraph, kwa sababu ni kama vile yote ni mtiririko wa paragraph moja. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kwa hiyo katika kuisherehesha tunadondoa tu baadhi ya vipengele ambavyo vimebebwa na hadithi hii, mastata'na ila dhalika sabila. Hadithi inazungumzia husnu islami almar'i, uzuri wa Uislamu wa mtu. Na taban uzuri wa Uislamu umebebwa na vitu vingi, lakini hiki kilichotajwa hapa ni kimoja katika vitu ambavyo mtu akivifanya basi ni ishara kwamba Uislamu wake unaelekea pazuri. Sio kwamba uzuri wa Uislamu uko kwenye hili tu, la, bali hili ni moja katika yale ambayo mtu akiyafanya basi anakamilisha huo uzuri wa Uislamu. Ndio maana ukiangalia maneno ya Mtume anasema min husni islami almar'i, min husni islami almar'i, katika uzuri wa Uislamu wa mtu, bimaana katika mambo ambayo mtu anatakiwa kuyazingatia ili awe Muislamu mzuri ni pamoja na hili tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha yale ambayo hayamuhusu. Al-ihsanu qa'idatun 'amma fil Islam. Uzuri, kukifanya kitu katika uzuri wake, katika ubora wake, ni jambo ambalo ni msingi mkubwa katika Uislamu. Takriban kila kitu ambacho Muislamu anataka kukifanya, basi Uislamu unamuelekeza akifanye katika namna bora. Kuanzia Uislamu wenyewe unatakiwa wewe uwe ni Muislamu bora, lakini yale ambayo unayafanya katika Uislamu, yawe ni matendo ama ziwe ni kauli, zinatakiwa ziwe katika ubora. Huo ubora unaitwa al-ihsan. Ukija katika masala ya ibada, Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alipoulizwa kuhusiana na ihsan kama ihsan, akaifasiri kwamba ihsani ni kufanya vizuri, lakini uzuri huu akauelekeza kwenye nini? Kwenye ibada. An ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni kumwabudu Allah kama vile unamuona, ukiwa humuoni basi yeye anakuona. Bimaana hata ibada ambazo unatakiwa uzifanye katika ubora. Haya ni maelekezo ya al-ihsan kwenye ibada kwa ujumla. Lakini vile vile kuna maelekezo ya Mtume kwamba tofauti na ibada, mambo mengine pia unayoyafanya uyafanye katika ubora. Qala alayhi salatu wassalam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah azza wa jalla ametulazimisha tufanye vyema, tufanye katika ubora kwenye kila kitu. Akatoa labda mtu amefanya kosa kisheria na hukumu yake kisheria auawe, anatakiwa pia auawe vizuri. Nini maana ya kuuawa vizuri? Kama ni wa kukatwa mkono, basi panga liwe na makali, na anapokatwa mkono akatwe na mtaalamu, kwa maana kinachokatwa ni kiganja. Kwa hiyo kuna namna wataalamu wanafanya, kama vile huwa wanaofikisha kwanza mkono ili kutenganisha haya maunganisho vizuri, kiasi ya kwamba akipitisha silaha hakati mfupa, au hata kama atakata ni ule ambao hakuna budi ukatwe. Lakini wataalamu wenyewe wanajua, hata watu wazoefu wa kutuna mbuzi na kukata nyama ya mbuzi, kuna namna ukimpa mguu anaukata mara moja, tena bila ya kuugusa mfupa. Lakini kina sisi utapambana na mifupa, kumbe wakosea. Kwa hiyo katika ihsani, wakati mnaua, panga liwe lina makali, alafu muuaji awe anajua atakata wapi. Kwa hiyo tukija kwenye huu mfano wa kukata mkono, panga liwe na makali, anayekata awe anajua, na baada ya kukata Lazima pafanyike namna ya kuzuia damu kutoka, al-ihsan. Lakini angalia, fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, hata waislamu wanapokuwa katika vita wanapambana na wale ambao si waislamu, ihsani pia inatakiwa. Ndio maana sheria imekataza al-muthla. Al-muthla ni kumkatakata mtu viungo, ima kabla ya kumuua au baada ya kumuua. Yani huyu tujalie shar'an anatakiwa auawe. Kwa hiyo Uislamu unakwambia kama huyu ni wakufa, basi muue moja kwa moja, usianze kumtesa kwa kumkatakata viungo, kwamba umekata sikio kwanza na lengo lako ni kumuua, umekata kidole, umemnyofoa kucha, alafu ndio mwisho unakuja kumuua. La yajuzu hadha fi alislam. Naha an-nabiyyu 'anil muthla, bwana mtume hili amelikataza talaban lilihsan, ili tufikie katika lile lengo la ihsan. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapoua uweni vizuri. Wa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha, mnapochinja pia chinjeni vizuri. Una mnyama wako kama ni kuku, mbuzi, mfano wake, unapotaka kumchinja mchinje vizuri, kwa maana ile ile kisu kiwe na makali, na wakati unanoa kisu usinoe mbele ya macho yake ukawa wataka kumuua mara mbili. Manake unamuua pale anapoona kisu kinanolewa, alafu kafungwa yeye, anajua kinakuja kwake, alafu unamuua ndio ushamuweka chini wakati unamchinja. Kwa hiyo hii ni mifano kwamba al-ihsan amrun matlubun fil Islam. Ihsan na kufanya vizuri ni jambo ambalo linatakiwa katika Uislamu. Rudi ndani ya Qur'an, soma kauli ya Allah azza wa jalla, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ametuleta duniani ili atutahini kumuona ni nani ambaye atakuwa mzuri zaidi katika yale ambayo anayafanya. Anasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, inna Allaha yuhibbu min 'abdihi idha 'amila 'amalan an yutqinahu, bimaana an yuhsinahu. Allah azza wa jalla anapenda mja wake anapofanya jambo alifanye katika namna bora. Kwa hiyo katika kila kitu ambacho Muislamu unakifanya unatakiwa ukifanye katika kiwango cha juu zaidi, ufanye mwisho wa uwezo wako ambao unaweza kufanya. Sasa ikiwa haya mambo mengine unatakiwa uyafanye katika ubora, ina maana ule msingi wa Uislamu wako vile vile unatakiwa ufanye vitu ambavyo vitafanya wewe kuwa ni Muislamu bora. Na taban kila ambacho Muislamu anakifanya ikiwa anafuata ule ubora alioelekezwa katika sheria, ni sehemu katika kuufanya Uislamu wake uwe ni Uislamu mzuri. Na taban Muislamu anwani yake ni Uislamu wake, wala si kitu kingine. Ndio maana anapofanya Muislamu kosa atalaumika yeye, lakini pia utalaumika Uislamu kwamba hivi ndivyo walivyo Waislamu. Kwa hiyo Muislamu popote anapokuwa anatakiwa azingatie msingi huu wa ihsani. Kama yeye ni mfanya biashara, yambaghi an yuhsina fi tijaratihi. Biashara ya aina yote, ni duka, ni hoteli, ni usafiri, inatakiwa al-ihsan. Kama wewe ni mwalimu, yambaghi an tuhsina fi ta'limika, hebu toa elimu katika ile namna ambayo itakuwa ni namna bora. Kama wewe ni msimamizi wa msikiti au kitu kingine chochote, hebu simamia katika namna ambayo itakuwa ni namna bora. Hii ndiyo maana ya ihsan. Kwa hiyo hapa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anatufundisha jambo moja ambalo pia lina maana pana kwenye kufikia malengo yale yale ya kufanya vizuri katika Uislamu, na Muislamu awe ni Muislamu bora, si bora tu Muislamu. Sasa hebu tuache hii mifano, turudi katika hiki alichokusudia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, tarkuhu ma la yani. Katika ubora wa Uislamu wa mtu ni kuacha yale ambayo hayamuhusu. Wanasema ahlul ilmi, Haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi yanatupa msingi wa maisha bora. Na katika misingi ya maisha bora ni mtu kuacha yasiyomuhusu. Bali wanasema ahlul ilmi, lau watu watalizingatia hili, maisha yatakwenda vizuri. Lau mtu atalizingatia hili katika nafsi yake, nyumbani kwake, sokoni kwake, kwenye kazi yake, la sara dulabu alhayati muntazima, gurudumu la maisha lingelisimama pazuri sana. Lau lile ambalo halikuhusu utaliacha, mambo yatakwenda vizuri. Niwape mfano pale watu wanapoingilia mambo ambayo hayawahusu na jinsi maisha yanavyobadilika. Mtu ana mkewe, wanaishi vizuri, mke karidhika na hayo maisha ambayo wanaishi. Inawezekana kuna changamoto na hakuna nyumba iliyosalimika haina changamoto. Lakini wanapotokea watu wakaingilia haya maisha na hayawahusu, ndio mwanzo wa migogoro. Na wajua watu wanaitwa mawifi. Sawa sawa, mawifi ni sababu ya ndoa nyingi kuingia migogoro. Nini? Kwa sababu wameingilia hawa mawifi vitu ambavyo haviwahusu. Yaani inawezekana kaka yao anampenda wifi yao kama ambavyo wao wanapendwa na waume zao, lakini hawako tayari kuona yale mapenzi wanayoyapata wao kutoka kwa waume zao anayapata wifi yao kutoka kwa kaka yao. Sijui mawifi wamerogwa na nani. Yeye yuko tayari, kama ni mumewe huyo wifi kamnunulia usafiri, ana maisha mazuri, lakini aone kaka yake kamnunulia wifi yake gari, itakuwa kesi. Huyu kasharogwa, huyu mama ana shida, mama ana maisha, yeye na mke tu. Wakati hivi ambavyo kaka yake kamfanyia wifi yake, yeye ashafanyiwa zaidi ya hivyo na mumewe. Sasa kama kaka yako karogwa, manake mume wako pia karogwa. Na inawezekana nyumba ikaanza kuwaka moto, watu wakaanza kumshawishi kaka, wakaanza kumla kichwa wifi yao, maisha yakapoteza utulivu. Kwa nini? Wameingilia vitu ambavyo haviwahusu. Na mara nyingine mpaka mama mkwe kaja kumtembelea binti yake maskini, binti karidhika na maisha. Mama atakuja, atakagua nyumba, atakagua vyakula. Mwanangu, ndio tabu unayopata hii. Kwani nyumbani wewe ulikuwa unaishi hivi? Hebu ongea na mwenzako, sio maisha haya. Sio maisha haya jamani, watu wana miaka 6, sio maisha haya. Na wala hujawahi kuletewa mashtaka. Kweli mtoto atajazwa, yaani bora ajazwe na watu wengine, lakini anaweza akajazwa na mama yake. Umeondoka nyumbani, mambo bardan wa salama, umerudi jioni, mtu kabadilika, hata kupika hajapika. Waletewa kesi, wewe hujawahi kuzisikia. Nyumba hii mimi nakwambia, nyumba gani ya kuishi mimi? Wewe si umeishi miaka 6 kwenye nyumba, leo ndio imekuwa nyumba gani? Hiki kichwa chako au cha kuwazima? Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu kaingilia mambo yasiyomhusu. Ndio maana Alimamu Ahmad alayhi rahmatullahi ta'ala mpaka amefikia kusema, angalia, kwa ajili ya kutafuta suluhu na maisha yaende vizuri, anasema ikitokea baba mzazi kamuona binti yake anachapwa na mumewe, asiingilie. Sawa sawa, kwa sababu huu ni ugomvi kati ya mke na mume. Wewe kweli ni baba, lakini huu ni ugomvi kati ya mke na mume. Kama anatwangwa muache kwanza atwangwe mpaka yamalizike, alafu ndio utafute kama kuna pa kusuluhisha usuluhishe. Kwa nini? Kwa sababu ukitia mguu huenda utaharibu, binti yako atarudi nyumbani na huyu atatafuta mtu mwingine. Kuna baadhi ya wazazi wanajifanya majasiri, rudi kwenu, wewe una baba, wewe una mama, wewe una kwenu. Kwani wakati anaolewa vyote hivi alikuwa hana? Yaani wakati huyu binti anakuja kuolewa alikuwa hana baba? Anaye. Alikuwa hana mama? Anaye. Alikuwa hana kwao? Anapo kwao. Alikuwa hali hala. Sasa alikosa nini mpaka mkamkabidhi kwa mtu mwingine, kwenye nyumba nyingine, usimamizi mwingine? Sasa kuna watu ni kama vile wao hodari wa kuharibu Maisha ya wengine. Kwa nini? Kwa sababu ni huko kuingilia vitu ambavyo haviwahusu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ndio maana ya haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yale ambayo hayamuhusu. Anasema Muawiya radhiallahu ta'ala anhu akilipanua hili, lau tatabba'a al-amiru ar-ra'iyya la afsadahum. Anaeleza kwamba lau kiongozi atafuatilia maisha ya raia kwa kila hatua atawavuruga, hakuna maisha ambayo yatasimama. Kwa maana gani? Wewe kweli ni kiongozi, lakini kuna vitu havikuhusu wewe. Unatakiwa uhukumu vile ambavyo vimedhihiri. Kama utachimbua chimbua chimbua chimbua, hakuna maisha ambayo watu wanaweza wakaishi. Hakuna dunia ambayo watu wamenyoka hata siku moja. Ukitaka kupiga darubini uone mpaka kwenye ukuta, hakuna kitu kitabaki salama. Kama ambavyo hata wewe ukipigwa darubini hubaki salama. Nani anayesimamia wenzake ambaye kanyooka hii dunia ya sasa? Yeye anataka watu wanyoke kama rula, yeye kanyoka hivyo. Sasa lau utafuatilia kila kitu fi kulli saghiratin wa kabira, hakuna maisha ambayo watu wataishi. Ndio maana hata kiongozi anatakiwa adili na kile kilichodhihiri. Kilichofichika ni siri yake Maulana. Na haya yaliyofichika kama yatakuja kudhihiri, basi yatadili nayo kwa kile kiasi ambacho yamedhihiri. Kwa nini? Kwa sababu yale yaliyofichika hayamuhusu. Wala tajassasu, wala msipekenyuane. Toshekeni na haya ambayo yako hapa juu, hukumianeni kwa haya ambayo yako hapa juu. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Wanasema ahlul ilmi, katika haya maisha kuna vitu vinne. Kitu cha kwanza ni kufanya linalokuhusu. Kitu cha pili ni kuacha lisilokuhusu. Kitu cha tatu na cha nne ni kinyume na haya mawili ya kwanza. Sijui mmenielewa. Vitu ni vinne katika hii dunia kwa mujibu wa hadithi hii. Ufanye kinachokuhusu, yani jambo la kwanza ni jambo ambalo linakuhusu, lifanye. Kitu cha pili ni jambo ambalo halikuhusu, liache. Kitu cha tatu ni jambo ambalo linakuhusu kuliacha, liache. Kitu cha nne ni jambo ambalo halikuhusu kuliacha, lifanye. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka. Kwenye haya mawili, jambo linakuhusu lifanye, jambo halikuhusu liache. Jambo linakuhusu linahusu kuliacha, liache. Jambo ambalo halihusu kuliacha, lifanye. Ni mawili kwa manne. Kwa maana gani? Unapofanya lile ambalo linakuhusu ukaacha lile ambalo halikuhusu, umekusanya kheri mbili, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini unapoacha lile ambalo unatakiwa ulifanye linakuhusu, huu ni upungufu. Na unapofanya lile ambalo halikuhusu, anasema hadha fudhul, umekuja na kitu cha ziada ambacho ulikuwa uhitajiki kuja nacho. Walkamalu, na ukamilifu ambao anatakiwa kuwa nao almuslim fi fi'li ma ya'nika wa tarki ma la ya'nika. Ya kuzingatia wewe ni mawili tu, na ndio ambayo tunatakiwa kuyaelewa. Ufanye yale ambayo yanakuhusu na uache yale ambayo hayakuhusu. Hapa ndipo unapotakiwa kusimama, na ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwa sababu hadithi ukiifasiri kwa namna mbili, ukifasiri bil mantuq, kwa kile ambacho kimekuja kwa maneno, tarkuhu ma la ya'nihi, Unatakiwa uache kile ambacho hakikuhusu. Ukifasiri kwa kinyume chake ambayo wanaita almafhum ni kufanya kile ambacho kinakuhusu. Ndiyo maana hii hadithi, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kisichomuhusu. Kinyume chake nini? Ni kufanya kile ambacho kinamuhusu. Tayib, hebu tuangalie baadhi ya mifano ya vitu ambavyo vinatuhusu na tunatakiwa tuvifanye, na baadhi ya mifano ya vitu ambavyo havituhusu na tunatakiwa tuviache. Min ahami ma yani, katika vitu muhimu ambavyo vinakuhusu na unatakiwa uvifanye, fi'lul wajibat, ni kufanya yale yaliyowajibishwa na Allah azza wa jalla juu yako kuyafanya. Haya yanakuhusu. Allah amekuwekea funga funga, amekuwekea kuswali swali, amekuwekea sijui ibada gani fanya, sababu haya yote yanakuhusu, yako juu ya bega lako, umefaradhishiwa wewe. Wa min ahami ma la ya'nik fi'lu almuharramat, na katika mambo muhimu ambayo hayakuhusu ni kufanya mambo ya haramu. Yani kufanya haramu hayakuhusu wewe, haya unatakiwa uyaache. Kwa hiyo min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi ni pamoja na kuacha almuharramat fil aqwali wa fil af'ali, katika kauli na katika matendo. Kila cha haramu manake hiki si chako, hadha la ya'nika fayajibu alayka tarkuhu, hili si lako, ni wajibu hivyo basi kuliacha. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akasema atakayeingia motoni ni kwa kiherehere chake. Kwa nini? Kwa sababu ili uingie motoni unatakiwa ufanye yale ambayo hayakuhusu, na ulishakatazwa kufanya yale ambayo hayakuhusu. Nini sasa kama sio kiherehere? Qala alayhi salatu wassalam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye atakataa kwa kiherehere chake. Masahaba wakastaajabu, wa man yaba ya Rasulullah, ni nani ambaye atakataa? Bwana Mtume tafsiri yake inashikana na hadithi hii, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi kwa sababu amefanya kile ambacho kinamuhusu, fi'lul wajibat. Wa man asani faqad aba, na yule ambaye ataniasi huyu amekataa kwa khiari yake kuingia peponi, maana yake amechagua moto. Limadha? Li'annahu fa'ala ma la ya'nihi, sababu kukataa kunifuata mimi amefanya kitu ambacho hakimuhusu. Kwa hiyo hadithi hii pamoja na udogo wa maneno yake, lakini inaingia katika kufanya ya wajib na inaingia katika kuacha ya haramu, kwa sababu ya wajibu yanatuhusu na yale ambayo ni ya haramu hayatuhusu. Qala fatarku almuharramati walmakruhati wa tarku alkaba'ir was-saghair mimma ya'ni al-insan tarku, kuacha mambo ya haramu na makruhu, madhambi makubwa na madogo ni mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayaache, yani yanamuhusu kuyaacha, sio kwamba yanamuhusu kuyafanya. Qala wash-shakhsu idha taraka al-muharramat wash-shubuhat wal-makruhat salima walau qassara fil wajibat. Na mtu anapoacha mambo ya haramu, anapoacha mambo ya makruhu, anapoacha mambo ya shubha, huyu atasalimika zaidi hata kama atakuwa na mapungufu katika mambo ya wajibu. Yule ambaye ataacha kwa ukamilifu mambo ya haramu atakuwa salama zaidi hata kama atalegalega kwenye mambo ya wajibu kuliko yule ambaye alifanya mambo ya wajibu lakini kwenye haramu naye akawa mstari wa mbele. Huyu yuko kwenye hatari kubwa. Kwa hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hadithi ya kwanza anasema alayhi salatu wasalam, ittaqil maharima takun a'bada an-nas, kaa mbali na mambo ya haramu utakuwa ni mcha Mungu mzuri. Kaa mbali na mambo ya haramu utakuwa ni mcha Mungu mzuri. Kwa maana haya ambayo hayakuhusu unatakiwa ujitahidi sana usiingie huko. Haya ambayo yanakuhusu unatakiwa uyafanye, lakini hata kama utakuwa na mitelezo kidogo, inawezekana ukahurumiwa kwa sababu huku ambako hukutakiwa kuingia kweli hukuingia. Lakini hadithi ya pili inaonyesha kwamba aliyejitahidi katika kuacha ya haramu atakuwa salama.
Hata kama atakuwa na mapungufu kidogo. Ni hadithi vile vile ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi aliposema, na wajua watu katika umma wangu watakuja siku ya kiyama na mema makubwa mithili ya milima, lakini Allah atayasambaratisha hayo mema yawe kama vumbi, yawe kama povu. Masahaba akamwambia Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya Rasulullah, ni watu gani hawa? Tuelezee tusije tukawa miongoni mwao. Akasema alayhi salatu wassalam, hawa ni watu mfano wenu, wanafanya katika mambo ya kheri kama mnavyofanya, wanasimama usiku na wanafunga mchana. Lakinnahum aqwamun idha khalu bimaharimillah intahakuha. Hawa tatizo lao wamefeli katika kuyaacha yale ambayo hayawahusu. Ni watu ambao wanapokuwa faragha hakuna kinachowazuia kufanya yale ambayo Allah Azza Jalla ameyaharamisha. Kwa hiyo hizi haramu alizozifanya hizi, kwa sababu zilikuwa haziwahusu, itakuwa ni sababu ya kuja kusambaratisha mema walioyafanya siku ya Kiyama, ayadhan billahi min dhalik. Ndio maana katika mlango wa khairi tumepewa alistitaa kama tulivyoona kwenye baadhi ya hadithi, lakini katika mlango wa kuacha yasiyotuhusu hakuna naweza au siwezi, wacha. Idha amartukum bishay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idha nahaytukum an shay'in fajtanibuhu. Angalia hizi ibara mbili ziko tofauti. Ninapoamrisha kufanya jambo fanyeni kadri ya uwezo, lakini ninapowakataza kufanya jambo acheni. Kwenye kufanya uwezo unazingatiwa, kwenye kuacha hapazingatiwi uwezo, kwa sababu hapahitaji uwezo. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi sana kuacha yale ambayo hayatuhusu, yakiwemo mambo ya haram, mambo ya shubha, yakiwepo madhambi sawaan yawe ni makubwa ama yawe madogo, kwa sababu athari yake katika kheri unazozifanya ni kubwa sana kuliko unavyofikiria. Haya madhambi ambayo tunayaficha ficha haya, Allah asipotustiri atakuja kutumbua siku ya Kiyama. Kwa jitahidi sana yale ya haramu uyaache yote. Pambana katika haya ambayo umeelekezwa, lakini huku uwezo unazingatiwa. Tulioelekezwa na kuamrishwa ni mengi sana na hakuna anayeweza kuyafanya yote. Ndiyo maana ya maneno ya Allah, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah vile mnavyoweza. Kwa hiyo huku umepewa uwezo, lakini kwenye kuacha uwezo haujazingatiwa, kwa sababu hapahitaji uwezo kwamba hili naweza kuliacha, hili siwezi kuliacha. Kuacha kile ambacho hakikuhusu ni katika sababu za kuinua hadhi yako na heshima yako. Kutokuwa kiherehere, we mjuaji wa kila kitu, watu wakisema nawe wataka useme, watu wakifanya nawe wataka ufanye, hata yale ambayo hayakuhusu wataka uwepo. Kama una tabia hii, heshima yako itashuka. Lakini kama wewe unajizuia kwa yale ambayo hayakuhusu, kweli huingilii, inakuwa ni sababu ya Allah kukupa izza na kukupa utukufu. Yuhka anna rajulan jaa ila Luqman al-Hakim, inasimuliwa kwamba kuna bwana mmoja alikuja kwa Luqman mwenye hikma, mja katika waja wa Allah azza wa jalla. Katunukiwa huyu, sura nzima ndani ya Qur'ani imepewa jina lake, Suratul Luqman. Lam yakun nabiyyan, hakuwa mtume huyu, wa inma kana abdan lillahi saliha, alikuwa ni mja mwema katika waja wa Allah azza wa jalla. Luqman al-Hakim aliwahi kufuatwa na bwana mmoja akiwa katika majlisi anafundisha, watu wanajifunza hikma kutoka kwake. Huyu bwana alipomuona Luqman ndio anayeongea akastaajabu, akamwambia Luqman, ni wewe? Alasta kunta abdan li bani fulan, kama ni wewe ninayekujua wewe, si ulikuwa mtumwa wa watu fulani? Luqman akamwambia naam, ndio. Alasta kunta tar'a alghanam fi jabali kadha wa kadha, wewe si ulikuwa mchunga mbuzi tu kwenye milima fulani? Luqman akamwambia ndio. Qala madha balagha bika ma ara al'an, sasa kitu gani kimekufikisha hapa ulipo hivi sasa? Hufanani na maisha yako ya nyuma. Luqman akamwambia ni vitu vitatu.
Cha kwanza ni qadarullah, yani ni mpango wa Allah huu. Lakini cha pili nahisi ni sidqul hadithi, ni mimi kuwa mkweli katika mazungumzo. Cha tatu adamu dukhuli fi ma la ya'nini, ni mimi kutokuingilia yale ambayo hayanihusu. Kama kitu hakinihusu mimi nakiacha. Na katika maana ya kuingilia vitu ambavyo havituhusu ni lile katazo la Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha. Allah kuna vitu vitatu anavipenda kwenu na kuna vitatu anavichukia, hapendi mvifanye. Katika vile anavyochukia alqilu walqal, umbea. Nini maana ya umbea? Umbea maana yake ni kufanya kisichokuhusu. Ndio maana ya umbea, alaysa kadhalika? Ndio maana Waswahili wanasema mbea sio muongo, tatizo lake hajatumwa. Mara nyingi wambea huwa sio waongo, hawajatumwa tu. Na kama hujatumwa upeleke habari ukazipeleka, maana yake umefanya kitu ambacho hakikuhusu. Ndio maana Allah hapendi huu umbea, kwa sababu ni kufanya kitu ambacho hakikuhusu. Yakrahu lakum alqil walqal wa kathrata as-su'al wa ida'at al-mal. Kuacha yasiyokuhusu ni sababu pia ya kuongezewa ujira katika amali zako na matendo yako unayoyafanya. Kivipi? Sababu kuacha yasiyokuhusu ni katika kutengeneza Uislamu wako kuwa Uislamu mzuri barabara, kama ilivyo hadithi ya Mtume, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Kwa hiyo unapoacha kisichokuhusu, maana yake unaufanya Uislamu wako kuwa Uislamu mzuri, na kadiri mtu anavyokuwa Muislamu mzuri ndio anaongezewa ujira katika matendo anayoyafanya. قال عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح الذي رواه أبو هريرة وأخرجه مسلم في صحيحه: إذا أحسن أحدكم إسلاما، atakapofanya vizuri mmoja wenu Uislamu wake. Na katika maana ya kufanya Uislamu wako kuwa mzuri ni kuacha asiyokuhusu. Fakullu hasanatin ya'maluha tuktabu bi'ashri amthaliha, kila jema analolifanya atapewa mara 10 mfano wake. Ila 700 dhifin, ataongezewa mpaka mara 700. Wa kullu sayyi'atin ya'maluha, na kila baya atakalolifanya tuktabu bimithliha, litabaki kwa mfano wake baya moja, hata yalqa Allah azza wa jalla, mpaka akutane na Allah azza wa jalla. Wanasema ahlul ilmi katika hadithi hii, falmudha'afatu lilhasanati bi'ashri amthaliha la budda minhu. Hii ni ofa Allah kaitangaza kwa wote, yani moja kupewa kwa 10, hili ni jambo ambalo lipo. Qala wa ziyadatu ala dhalika, lakini hii nyongeza mpaka kufika mara 700, takunu bihasabi ihsani alislam, hii ni kwa mujibu wa jinsi Uislamu wako ulivyokuwa mzuri, yani kama vile kuitakasa nia yako na kile kitendo ulichokifanya, yani kina athari kiasi gani, jamii inahitajia hicho kitendo kiasi gani. Kwa hiyo kweli 1 mpaka 10 hii ya wote kama wanavyosema ahlul ilmi, lakini ila 700 dhifin, kuzidishiwa mpaka kufika hiyo 700, hapa watu wanaachana, si kila mmoja atafika 700. Ndio maana Allah anasema wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah humuongezea yule amtakaye. Na katika sababu za kuongezewa ni ihsanul islam au al-ihsanu fi dini, kufanya vizuri katika dini, kuwa muislamu mzuri. Na katika yale ambayo yanatufikisha kwenye huo Uislamu mzuri ni pamoja na kuacha yale ambayo hayatuhusu. Ikiwa hivyo ndivyo, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri Wa Uislamu wa mtu ni kuacha yale ambayo hayamuhusu. Ikiwa hivyo ndivyo, maana yake ni kwamba hata kidogo ambacho unakiona kuwa ni kidogo, kama ni neno, kama halikuhusu, usilitamke wala usiliseme. Kama ni kitendo, hata kama utakiona ni kidogo kiasi gani, hakina athari, kama hakikuhusu pia usikifanye. Wanachuoni wanaunganisha hadithi hii na baadhi ya aya zilizoko ndani ya Qur'an. Mfano kauli ya Allah Azza wa Jalla, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wanasema aya hii inatoa tahadhari katika yale ambayo tutayatamka. Bali baadhi ya wanachuoni wanasema kusudio kubwa la Mtume katika hii hadithi salawatullahi wasalamu alayhi, alkalam wa hifdhul lisan. Kusudio kubwa la Mtume anakusudia maneno na mazungumzo. Maneno na mazungumzo. Ndio maana wale ambao wanasema hadithi hii pamoja na nyingine tatu zimebeba Uislamu, ukiangalia zile nyingine ni kama vile zote zimebezi kwenye nini? Kwenye ulimi. Ikiwa ya kwanza ni hii, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ya pili tukasema ni ipi? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mdomo. Lakini hadithi ya tatu, la taghdab, usikasirike, maana ukikasirika unaweza ukatoa maneno baadaye ukaja kujuta, pia ni mdomo. Hadithi ya nne, almu'minu yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, na hii athari yake inaonekana pia kupitia mdomo. Kama moyo wako unampendea kheri mwenzako, kumtaja kwa kheri pia ni rahisi. Ndio maana baadhi wanasema al-lisanu baridul qalbi, siku zote ulimi ni posta ya moyo, kile kilichopo ndani ya moyo ndicho kinachotoka kwenye ulimi. Haiwezekani ulimi ukawa msafi wakati ambao moyo ni mchafu. Moyo kama utakuwa msafi, na ulimi pia utakuwa msafi. Kwa hiyo baadhi ya wanachuoni wanasema hasa kilichokusudiwa hapa ni mtu kuchunga ulimi wake, asizungumze kile ambacho hakimuhusu au haruhusiwi kukizungumza shar'an. Ndio maana wakahusisha na hii aya, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ili muislamu achunge maneno yake. Hakuna ambacho utakitamka isipokuwa kuna malaika wanaandika hiki ambacho unakitamka. Maana yake ni kwamba unapotaka kutamka, basi tamka kilichokuwa kizuri, kwa sababu hiki ndicho ambacho kinakuhusu, na kile ambacho si kizuri kiache, kwa sababu hiki hakikuhusu. Ndio maana salafu na salih, wema waliotangulia katika vitu walivyokuwa wanachunga ni pamoja na ulimi. Kabla hawajasema wanaangalia kile cha kusema, na wanaangalia pia wanasema kwa kiwango gani, kwa kiasi gani. Hawakuwa ni watu wa kubwabwaja, walikuwa wanaogopa mno kusema, walikuwa wanapenda ukimya. Bali walikuwa wanashauri ahlul ilmi, panapokuwa na watu jaribu kunyamaza kadri ya vile unavyoweza. Barabara, panapokuwa na watu jaribu kunyamaza kadri unavyoweza, kwa maana kuna baadhi unaweza ukakaa nao wakakuheshimu kwa ukimya wako. Ukiongea tu watajua wewe ni nani. Kwa hiyo penye watu kama unataka kuheshimiwa, kaa kimya, kila mtu asijue wewe ni mtu wa aina gani. Maana ukiwa msemaji kila mtu atajua huyu mweupe, huyu msumbufu, huyu mdomo tu hamna kitu. Kama mnavyowatathmini sasa hivi wanasiasa, huyu hamna kitu, huyu ni mboyoyo tu. Araftahu bikalamihi, umemjua baada ya nini? Baada ya kuzungumza. Kwa hiyo kunyamaza kunatengeneza heshima, kuzungumza kunatoa grade yako, na mara nyingi inaweza ikashuka. Kuna bwana mmoja alikuwa amekaa kwa Imamu Malik alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye darsa kama hivi, mtu mzima amefunga lemba kabisa, sawa sawa.
Na alikuwa mgeni pale kwenye halaka. Sasa imamu anatoa darsa, yani anamwangalia kwa kumheshimu kwamba jamaa kaja lemba ili inawezekana huyu msomi kuliko mimi. Kwa hiyo akawa anaongea kwa tahadhari asije akakosolewa kwa ule muonekano, alafu mtu kanyamaza tu, ametoa jicho, anamtazama, anasikiliza. Mwisho yule bwana akaamua aseme Allahu Akbar. Aliposema kumbe ni kopo, hamna kitu. Akaulizwa swali, ya Imam, magharibi tunaswali saa ngapi? Akaambiwa jua likizama. Akasema lisipozama je? Sasa wewe mtu mzima unauliza swali hili, lisipozama manake si hakuna magharibi. Mpaka jua lizame ndio tunaswali magharibi. Na kawaida jua linazama, lisipozama manake hii dunia imeshabadilika. Akaona kumbe huyu alikuwa ananipa tabu, alafu mtu mwenyewe mtupu, swali gani anauliza hili? Na hasi anatokea jamani, hata kwenye darasa zetu hizi za kawaida. Inawezekana mtu katulia, msiogope kuuliza. Mtu katulia makini, unaona anaelewa. Sasa hilo swali analokuja kuuliza, huyu alikuwepo kwenye darasa kweli? Mbona umri wake na swali lake vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo kwenye kusema pia unatakiwa kuwa makini. Mnakumbuka kile kisa cha yule bwana aliyekuwa katika majlisi. Huyu nilimtaja nafikiri ilikuwa ni kwa Abu Hanifa. Huyu ninayemtaja sasa hivi ndio kwa Imamu Malik. Ameingia akahudhuria kwenye darsa, umefika wakati wa maswali, akauliza swali gumu, lakini sio swali la kisomi. Ni swali ambalo lilimshushia hadhi, likambainisha kwamba yeye ni nani. Kwenye kauli ya Allah Azza wa Jalla, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, yeye akauliza kaifa istawa? Allah amestakiri kwenye arshi yake. Sasa akauliza amestakiri vipi maana? Hili swali halijawahi kuulizwa yani. Imamu akamtazama, jasho likaanza kumtiririka yani. Alafu akamjibu kwamba alistiwa'u ma'lumu wal kayfu majhul wasu'alu anhu bid'a wala araka illa mubtadi'an. Thumma amara bi ikhrajihi fa ukhrija min al-majlis. Akamwambia alistiwa'u ma'lum, istiwa kwa Allah inajulikana kama alivyoeleza ndani ya aya nyingi kwenye Qur'an, takriban sehemu 7. Wal kayfu majhul, lakini namna haijulikani. Wasu'alu anhu bid'a, na kuuliza swali hili ni swali la kizushi. Alafu akamwambia wewe nakuona kwa swali hili wewe utakuwa mzushi. Jamani mtoeni, hatutaki wazushi kwenye hii darsa. Kama ingenyamaza huyu wala asingetolewa kidhalili namna hii. Kwa hiyo wema waliotangulia walikuwa wana tahadhari kwenye kuzungumza, hawazungumzi isipokuwa ya khairi. Ndio maana mmoja wao anasema raaitu lisani sayfan in takallamtu fi ghairi faidatin qatalani, huu ulimi wangu mimi nauona kama vile upanga, nikizungumza mambo ambayo hayana faida itakuwa ni sababu ya huu upanga kuniua. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani. Hivi ni wangapi leo wameingia kwenye hatia kwa sababu ya ndimi zao? Ni wangapi wameingia kwenye ugomvi na migogoro kwa sababu ya ndimi zao? Ni nchi ngapi zimekosana kwa sababu ya nini? Maneno tu. Rais wa nchi hii kazungumza, likampita neno, nchi nyingine wakalipokea kwa namna nyingine, wakaona walipize visasi. Ijapokuwa tunaoathirika ni sisi wa chini, lakini kilichotengeneza ugomvi huku juu ni nini? Al-lisan. Na wengine walikuwa na tahadhari ya kuzungumza maneno marefu kwa kuchelea tu, huenda tukasema sana, ikawa katika yale tunayoyasema tunaamrisha watu vitu ambavyo sisi hatuvifanyi. Na hii nayo pia ni kesi nyingine. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kwa hiyo walikuwa wanaona bora wanyamaze, wakiongea wanaongea kidogo qadra alhaja. Abdul Aziz baba yake Umar, Allah warham, Abdul Aziz ibn Marwan kana fasihan balighan, idha takallama akhadha alquluba walmasami'. Alikuwa fasaha sana anapozungumza, anawateka watu nyoyo na masikio. Lakini alikuwa akizungumza, yani anazungumza kidogo ananyamaza, hapendi kurefusha sana.
Watu wakamwambia, wewe umepewa ufasaha na umepewa ilmu, kwa nini unapozungumza unatupunja? Qala akhsha an amurakum bi shay'in wa ana la af'aluhu au anhaakum an shay'in wa ana af'aluhu, nachelea mimi nikizungumza sana huenda nitawaamrisha kitu mkifanye na mimi sikifanyi, au nitawakataza kitu msikifanye ili hali na mimi nakifanya. Na nikishafikia hatua hiyo, manake hili pia ni kosa mbele ya Allah azza wa jalla, nitakwenda kuwajibishwa. Sababu katika wale ambao wataadhibiwa fi nar iyadhan billah ni watu wa aina hii. Walikuwa wanazungumza sana, wanaamrisha sana khairi, lakini kwenye khairi hawamo. Wanakataza sana maovu, lakini na wao wamo kwenye maovu. Watu wa motoni watamuona mtu siku ya kiyama ametolewa utumbo wake huu, anazunguka nao, anahangaika nao kama vile ambavyo punda huwa analizunguka jiwe la kusagia. Watamzunguruka, watamuuliza, bana, imekuwaje? Alam takutamuru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, mbona uko hapa na sisi? Wewe si ulikuwa unaamrisha mema na unakataza maovu, imekuwaje? Atasema, kweli nilikuwa naamrisha lakini sifanyi, na nilikuwa nakataza lakini nafanya. Kwa hiyo hadithi hii inaingia kiasi kikubwa katika huu mlango wa maneno na kuchunga kauli, kwa sababu kauli ndio kitu chepesi kuliko kitendo. Ndio maana wanasema Waswahili, ulimi huu hauna nini? Hauna mfupa. Kutingishika ni rahisi mno. Kutenda na kufanya kitu mara nyingine panahitajia muda, panahitajia utayari, panahitajia maandalizi, lakini kwenye kuzungumza ni rahisi sana. Madamu mtu kapewa mdomo, kapewa ulimi, basi anaona ana uhuru wa kusema, anaweza kusema. Kwa hiyo ukiangalia hadithi nyingi zimetahadharisha mno kwenye ulimi huu. Hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, huenda mmoja wenu akatamka neno la yulqi laha bala, wala asilizingatie, ikawa ni sababu ya kutumbukizwa kwenye shimo la moto umbali wa miaka 70. Kalima, huenda mtu akasema kalima. Kwa hiyo katika matamshi yako takallam ma yanik watruk ma la yanik, zungumza kile ambacho kinakuhusu katika mambo ya kheri, kile ambacho hakikuhusu hebu kinyamazie katika mambo ya shari. Lakini kama tulivyoona, wanachuoni wanaipanua hii hadithi, wanaingia hata kwenye matendo. Kama utaweza kwenye kauli kujidhibiti, basi tunaamini kwamba kwenye matendo vile vile utaweza kujidhibiti. Hadithi hii ina faida kadhaa, lakini tuangalie faida moja mbili. Min fawaid hadha alhadith anna alislama jamaa almahasin, ni kwamba Uislamu unachotaka ni vitu vizuri tu na umekusanya vitu vizuri tu. Uislamu hauna haja ya takataka. Kwa hiyo Muislamu mwenyewe anatakiwa kuwa smart, na kile anachokifanya pia kinatakiwa kuwa smart. Sio smart katika muonekano, la, smart katika imani, smart katika itikadi. Muonekano ni kitu cha ziada. Na maana hii ndiyo maana ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if. Mu'min mwenye nguvu, usmart, kwa maana nguvu katika imani, nguvu katika itikadi, huyu anapendwa zaidi kuliko mu'mini dhaifu. Kwa hiyo nguvu ya kwanza ni nguvu ya kiimani, alafu nguvu ya mwili inakuja baada ya hapo. Sababu kama mwili wako wewe una nguvu alafu itikadi yako mbovu, anta la tusawi inda Allahi janaha ba'udha, wewe huna maana mbele ya Allah azza wa jalla. Lidhalika siku ya kiyama litaletwa jitu kubwa lina nyama, lakini halikuwa na imani. Litawekwa juu ya mizan siku ya kiyama, halitokuwa na uzito hata wa kufikia bawa la mbu. Kisha Bwana Mtume akasema, mkitaka someni kauli ya Allah azza wa jalla, fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Kwa hiyo alislamu jamaa almahasin, Uislamu umekusanya vitu vizuri. Kwa maana Muislamu wewe mwenyewe uwe ni Muislamu mzuri, usi Muislamu wa kubabaisha katika itikadi yako, katika imani yako, lakini pia yale unayoyafanya uyafanye katika kiwango cha ubora, katika kiwango kizuri.
Lakini vile vile katika fawaid, anna tarka al-insan ma la yahtamu bihi wa la tataallaqu bihi umuruhu wa hajatu min husni islamihi. Katika uzuri wa Muislamu wa mtu ni kuyaacha yale ambayo hayahusiani na mambo yake wala hayamuhusu yeye mwenyewe, ni katika uzuri huu. Huna yati suali kwamba ikiwa katika uzuri wa Uislamu ni kuacha yale ambayo hayakuhusu. Mtu kalewa, kavuta sigara, kanywa kiduku, sijui kafanyaje, sikafanya yeye, we hii ya kuhusu. Kwa hiyo tunaweza tukafasiri pia min husni islami almar'i tarkuhu ma la yani, aliyopotea muache na upotevu wake. Na inawezekana pia tukatilia mkazo na kauli ya Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu alaykum aywa la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Mtu anaweza akaunganisha ikawa ni sababu pia ya kuacha da'wa. Hadithi hii haina maana hiyo, bali kumfikishia mtu ujumbe na kumnasihi ni katika mambo ambayo yanatuhusu. Na sisi kazi yetu kubwa ummatu Muhammad ni hilo, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Bal kumwacha anayefanya maovu na asiyefanya mema ukamwacha kama alivyo, itakuwa umeacha lile ambalo linakuhusu. Sababu tunatakiwa tulinganiane, na kulinganiana ni jambo ambalo linamhusu kila mmoja wetu, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya aya hii, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi. Kwa hiyo unapoona mwenzako ameteleza, usiseme hili linamhusu yeye, hapana, hili na wewe linakuhusu. Sababu Muislamu anatakiwa amtakie kheri Muislamu mwenzake, na anatakiwa amtakie kheri yule pia asiyekuwa Muislamu, kwa maana kumuombea hidaya na kumlingania katika kheri. Kwa hiyo hadithi hii tuifahamu kwa wigo wake, kwa maana yake, tusiingize vitu ambavyo havijakusudiwa kwenye hadithi hii. Ikafikia wakati mtu akaacha kile ambacho kinamuhusu kwa tafsiri kwamba hakimuhusu kwa sababu tu kipo kwa mwingine. Na tumejitengenezea mfumo wa maisha mpaka imefika wakati kweli tuko katika zama ambazo mara nyingine hata kinachokuhusu, yani unatengenezewa mazingira ya kukuonyesha kwamba hakikuhusu, na hata ukijihusisha utawajibishwa. Yani maisha hapo nyuma nyuma tu jinsi watu walivyokuwa wanaishi, yani ilikuwa jukumu la kulea ni jukumu la kila anayeitwa mzazi au mlezi, haijalishi anayemlea ni mwanawe wa kumzaa au mwanao mwingine, na ilikuwa wala hakuna nongwa yani. Lakini zama hizi mtoto wa mwenzako hakuhusu, hata akikutukana unatakiwa umtazame tu. Hata ukimuona anamkosea nidhamu mwingine unatakiwa umtazame. Maana ukijifanya kiherehere, unamgombesha, unamuinulia bakora, kuna duda linakuhusu. Ndio maana jamii hizi zimeharibika. Kwa nini? Kwa sababu watu wameacha yale ambayo yanawahusu, kwa kutengenezewa mazingira kuonyesha kwamba hayawahusu. So zamani sana, hata wakati sisi tunakuwa, yeni umefanya kitu huko mtaani, mzee kakukamata, unakula njukuti, utachezea bakora, na ole wako uende kwenu walia, hii nini nimepigwa na mzee fulani, wala huulizwi ulifanyaje, watiwa nyingine bakora. Manake wajua huyu mzee hawezi kukuchapa isipokuwa kuna kitu umefanya. Kwa hiyo mtaani unachapwa, alafu ukifika nyumbani unakauka, yani kama vile hamna kitu. Maana ukisema unaelezea tu, nyingine zinakuhusu. Na wazee wa zamani jinsi walivyokuwa wamenyooka yeye ni sijui walikuwa wanatumia kanuni gani? Ukichapwa usipolia waongezwa, ukilia waongezwa. Walhaqu baina dhalika. Sijui walikuwa wana tafsiri gani, labda mzee mmoja atusaidie. Yaani ukichapwa alafu hulii, maana yake kiburi, eh? Kwamba kwa nini hulii, waongezwa. Na ukichapwa ukilia, ukiwahi kulia, kwa nini waongezwa nyingine? Hii ina tafsiri gani? Eti hii kuchelewa kulia maana yake wewe jeuri, wajifanya umekomaa, sugu yani. Waongezwa nyingine. Lakini ilikuwa ukichapwa pia ukianza kulia kabla ya muda, Waongezwa nyingine pia. Hii ilikuwa ina mantiki gani? Waonekana wewe wazuga.